Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry, and this is part 3 of our lesson.
Ni sehemu ya tatu ya somo hili,
Hallelujah. The faith of Job.
imani ya Ayubu.
The faith of Job.
Imani ya Ayubu.
Hallelujah.
Haleluya.
We know that without faith, it's impossible to please God.
Tunajua bila imani ni vigumu kumpendeza Bwana.
But hallelujah, to be, hallelujah, an example of God's holiness as a child of God,
Kuwa mfano wa utakatifu wa Yesu Kristo kama mtoto wa Mungu,
to be perfect, to fear God,
kukamilika, kuogopa Mungu,
to love God, and to resist the devil.
kumpenda Mungu na kumkataa shetani.
Amen.
Amen. Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli.
Hallelujah.
Amen.
To be able to, hallelujah, like I said, to be perfect, and not just that, to walk upright before God in the beauty of holiness, being sanctified.
Na kutembea katika njia ya ukamilifu mbele ya Bwana katika utakatifu, kuwa katika waliotakaswa,
Hallelujah. Being saved, sanctified, being filled with his Holy Spirit.
kuwa waliookoka wametakaswa na wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
And the devil, God, the foundation of God standeth assured. He knoweth them that are his.
Bwana anajua wale walio wake.
Amen.
Amen.
And the blood of Jesus saves us from all sin.
Na damu ya Yesu Kristo inatuokoa na dhambi zote.
And the devil, he can recognize and know that you're blessed. He know that God has his hand. He know that God give him power, give you power over him.
Anajua shetani shetani anajua Mungu amekupa mamlaka juu yake. Anajua, anataka tu usisome hii injili ukajua vizuri jinsi ya kutumia mamlaka yako.
Satan, hallelujah, he described the hedge, the protection, the blessing that God had put on Job, hallelujah, that he couldn't touch him unless he got permission from God.
Alimlalamikia Bwana kwamba Ayubu ana wigo wa ulinzi umemzunguka na yeye na mali zake na watoto wake, hawezi kumfikia.
If you walking in power and walking in the Holy Ghost, he can't do nothing against you.
Ukitembea katika mamlaka ya Roho Mtakatifu, hawezi kufanya chochote juu yako na vitu vya kwako.
No weapon formed against you shall prosper
Hakuna silaha itakayoinuka dhidi yako itakayosimama.
unless he get permission from God.
Amini hivyo, tambua hiyo. Isipokuwa tu shetani amepata ruhusa kutoka kwa Bwana.
And he don't want to mess with you because he don't want to be cast down into a dark abyss of hell.
Na hataki kusumbuka na watakatifu wa kweli, anajua atatupwa huko kwenye jehanamu huko atafungwa.
He don't want to be rebuked and bound by you.
Kemewa na wewe, anajua utaweza kumfunga, utamsambaratisha, utajeruhi kabisa vipepo vyake vyote na yeye mwenyewe.
Now, if you faking it to make it,
Lakini kama wewe ni yani Mkristo mlokole feki,
if you are ain't instead of a saint,
wewe sio tena mtakatifu, ni kitu kingine
then he will, this is what he will do to you.
ndio atakachokufanyia.
He'll say, Peter and Paul, Peter I know, Paul I know,
Ukijaribu kumkemea atakwambia Petro namjua, Paulo namjua, Yesu Kristo namjua.
Jesus I know, Jesus I know, Paul I know, but who are you?
Paulo namjua. Wewe atakuuliza wewe ni nani?
And those that tried to exorcise a demon out of somebody that had no power,
Wanaojaribu kumtoa pepo mtu na hawana mamlaka ya Yesu Kristo, hawajaokoka, hawako utakatifu.
the devil jumped on them.
Shetani wanawararuaga vizuri tu.
And if you're not walking in God's power of the Holy Ghost,
Kama hautembei katika uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu, unajaribu kufeki tu na unasindikiza wenzako kanisani,
and you're trying to fake it to make it, having a form of godliness, but deny the power,
una mfano wa uungu wa Yesu Kristo, lakini huna chochote katika Yesu Kristo.
then the devil said, I got you.
Shetani ana mpango na wewe, ana mpango wa kukuvuruga vizuri sana na watu wako.
I got you. And he know where he going to attack you. He going to attack your flesh.
Atasumbua mwili wako, maisha yako, kwa sababu hautembei katika roho.
Why? Because you're not walking in the spirit.
Atasumbuka na roho yako, anajua utaenda naye jehanamu utakavyomlaani Mungu, utakavyoanza kuchakachua mambo na unafanya shortcut, unaiba, unakejeli, unatapeli, mradi tu uishi maisha haya ya dunia hii. Anajua atakupata.
We are commanded to walk in the spirit that you don't fulfill the lust of the flesh.
Tumeamriwa tuenende katika roho, tusitimize tamaa ya miili hii.
And the devil, he knows if he can get to your flesh, he got you.
Na shetani anajua akigusa mwili wako vizuri atakupata tu, utamsujudia tu, utafata dhambi zake tu na uovu wake wote.
To prove that, that's why he told God, if you take these things away from him, these now and attack his flesh, he going to curse you to your face.
Ndio maana alimwambia Bwana, ukimnyang'anya huo ulinzi unaopatia huo, atakulaani tu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And here in verse, let's go back to the book of Job.
Twende kwenye kitabu cha Ayubu, tunamalizia
And let's go to, hallelujah, the second chapter.
sura ya pili.
Hallelujah. And during this time, the first chapter said a second time. It said, again, there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them to present himself before the Lord. Read that, please.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao kujihudhurisha mbele za Bwana.
And the Lord said, verse 2, and the Lord said unto Satan, From whence thou comest thou? And Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. Read.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko.
Verse 3, and the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and upright man, one that feareth God and eschewed evil, and still he holdeth fast his integrity? Although thou movest me against him to destroy him without cause. Read, please.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Verse 4, and Satan answered the Lord and said, Skin for skin, yea, all that a man hath will he give for his life. Read.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
5. But put forth thine hand now and touch his bones and his flesh, and he will curse thee to thy face. Read.
Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
6. And the Lord said unto Satan, Behold, he is in thy hand, but save his life. Read.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
7. So when Satan forth from the presence of the Lord and smote Job with sore boils from the soles of his feet unto his crown. Read.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
And he took him to prostrate to scarf himself withal, and he sat down among the ashes. Read.
Haleluya. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni.
So this is a second time that Satan was among the sons of God, and God had asked him in verse 3, 2 and 3. The Lord said unto him, Have you considered my servant Job,
Tunaona
a perfect and upright man that feareth God and fight evil, put down evil?
hapa mazungumzo yaliendelea kuhusiana na Ayubu kati ya Bwana na Shetani kuhusu yeye kujaribiwa.
And what I was saying about how the devil will attack your flesh
Na nilichokuwa nazungumzia kwamba Shetani atashambulia mwili wako usipotembea katika roho.
if you do not walk in the spirit. The verses, hallelujah, 3,
Mstari huko ni wa 3
4, and 5,
mpaka wa 5.
it talks of Satan talk about attacking the bones and the flesh of a man, hallelujah, to persuade him to turn against God,
Shetani anasema kushawishi mwanadamu amlaani Mungu.
to deny God. He will curse you if I get to his bones and his flesh.
Anasema atamlaani Mungu, mwanadamu atamlaani Mungu akimwili wake ukiteswa.
That's why when Jesus fasted 40 days, 40 nights in the wilderness and was in the wilderness, the devil knew that if he can persuade Jesus, if the only way for him to persuade Jesus to bow down to him and worship him was the flesh.
Ndio Bwana Yesu alipofunga zile siku 40, shetani alijua njia ya kumshawishi Yesu Kristo ni kugusiana na mwili wake.
Remember, God came down through 42 generations, made of a woman,
Alete ushawishi unaohusiana na mwili wake.
manifest in flesh,
Ndio unaona Bwana alikuja duniani akachukua mwili
to become that sacrifice on Calvary for the sins of the world.
ili aweze kuwa ile sadaka timilifu ya msalaba wa Calvary.
But the devil, he knew the only way that he can get to him is his flesh. But Jesus put the word on him
Lakini Yesu alimshindaje? Kutumia neno la Mungu
that thou shalt not tempt the Lord thy God, and him only shall thou worship.
kwamba hutamjaribu Bwana Mungu wako na ni yeye peke yake uweze kumwabudu.
He tried to persuade and trick Jesus, if you be the Son of God, turn these stones into bread.
Alimwambia ageuze mawe yawe mkate.
And if I'll give you all, then he got to the point of it. I'll give you all these kingdoms of the world if you bow down and worship me.
Mwishoni akasema kwamba akaacha yote, akaenda moja kwa moja kwenye lengo lake, nitakupa yote hayo ulimwenguni ukinisujudu. Ndio maana tunasema nini? Watu walaumu maovu kwa Mungu ni waongo, hawajui Injili, hawajui kweli ya mambo ya kiroho.
See, the turning
Shetani ana mamlaka kwenye dunia hii kwa kiasi fulani.
the stones into bread is a big deal. Why? Because he figured if I can get him to turn the stones into bread, I got him. I got his ear. I can get him, maybe persuade him to worship me. Because I persuade him to do that.
Alijua angemsababisha afanye vitu vidogo, angeweza kumsababisha afikie kuja kumwabudu shetani.
If I take him up to this high building and he jump off, if he can jump off and I can persuade him to jump, it's written in the word that the angels will lift you up, that you won't hit your feet against the stone. He know the word too.
Shetani anajua maandiko, anajua sehemu inasema kuna malaika watakuja kumzuia, kumlinda Yesu Kristo asiumie hata kidole chake. Ndio alimshawishi ajirushe kutoka kwenye mlima.
That's why we have to resist the devil. And what you resist the devil with? The word of God.
Ndio maana tunaambiwa tumpinge shetani, na njia ya kumpinga shetani ya uhakika ni kutumia neno la Mungu.
Not to be afraid, but be a bold soldier for Jesus Christ.
Sio kuwa waoga, bali kuwa wajasiri dhidi ya katika ndani ya Yesu Kristo.
But he that calleth you, he calleth you to be a soldier.
Bwana ametuita tuwe askari imara.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Satan came to him a second time, and God said, if you consider my faithful servant, my servant Job, hallelujah, that's perfect and upright and fear God, and he fighting against you. And he says, what did he say? He said, Satan said, skin for skin. You attack his skin, you attack his bones, and he'll curse you to your face. And the Lord say, he's in your hands. Just don't kill him, but save his life. And he went and bruised them and put boils on him. And so and Job suffered. So what and we're reading this because
Tunaposoma hili kwa sababu
the mind, the level of suffering,
mateso, kiwango cha mateso,
of losing your children, losing your home,
poteza watoto wako, poteza nyumba yako,
losing your livestock, your job,
poteza kazi, mifugo.
even losing his wife when she said, won't you just curse God and die?
Hata mke wake alimsaliti. Mwa mstari wa 9 hapo utaona
God described one other thing in his description of his servant Job.
Bwana alielezea kitu kingine katika mtumishi wake Ayubu.
He said, Satan, even what you're doing to him, he still has integrity.
Akamwambia hata unachomfanyia Ayubu bado ana ile hofu yake ya Mungu na tabia njema, mwenendo mwema.
Can you still hallelujah, walk upright and still keep yourself holy
Je, unaweza kutembea kwa utakatifu
without hitting the panic button and putting up your fists instead of raising your hands to pray?
bila kupanic? Badala kupigana kimwili, badala yake unainua mikono yako unaabudu.
He still had his integrity, and despite losing everything.
Bado ana pamoja na kupoteza yote.
Amen.
Amen.
But his wife questioned his integrity
Mke wake alimchallenge, alikuwa anamkejeli kuhusu utimilifu wake.
and wanted him to blame God and curse God for their losses.
Yaani ushauri wa mke wake ni kumkufuru Mungu ili akafe.
He had friends that come to him to falsely accuse him.
Marafiki nao walikuja kumkejeli,
They sat a whole week just looking at Job and not even saying a word.
lakini Ayubu hakusema lolote dhidi yao.
Then they began to accuse as he had to do something wrong for all this to come upon him.
Wakaanza kusema lazima kuna kitu amekosea Mungu kupata mabaya yote haya.
But God in the end had blessed Job.
Mwishoni Ayubu alibarikiwa.
He blessed Job, hallelujah, for the hallelujah for his faithfulness and the integrity and the faith that he had, hallelujah, and his love that he had for God.
Alibarikiwa kwa uaminifu wake na imani aliyokuwa nayo. Haleluya. Na upendo aliokuwa nao kwa Bwana.
And God, hallelujah, replaced everything that he had, gave him double.
Mungu alimuongezea maradufu kwa yale aliyokuwa nayo awali.
He gave him a new family, even find the finest daughters in the land.
Akampa hata watoto wengine wazuri kuliko mwanzoni.
Replaced his home, his cattle, and everything.
Kila kitu alimrudishia.
Those friends that falsely accused him, God told him, if you need a prayer, you need to go through Job and he'll pray for you.
Na wale marafiki walikuwa na mkejeli waliambiwa ili mpone muende kwa Ayubu awaombee.
Because I have somewhat against you, God said, because of your false, you being a falsely accusing Job.
Manake aliwaambia ninajua mnamshutumu bila haki.
So to get a prayer through, they had to go to Job.
Ilibidi waende kwa Ayubu awaombee
And God, they gave all the people, they gave poly, they gave sympathy to Job and gave him gold.
kwa yale aliyowapata. Na akaenda akawapa, akampa mali nyingi sana, dhahabu na mambo yote.
And Job lived to see his children's children's children, generations of children.
Na aliishi muda mrefu, aliona yaani vizazi na vizazi vijavyo.
He lived to be 140 years old.
Aliishi mpaka miaka 140, Biblia inasema.
And he lived it in joy and with peace.
Akaishi kwa amani na furaha.
Again, trouble don't last always.
Nina hapa inatukumbusha nini?
Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Mateso hayatadumu milele. Machozi ni ya muda tu, furaha huja asubuhi.
Saints, I want you to be encouraged in the Lord.
Wapendwa, naomba mtiwe moyo katika Bwana.
The devil, hallelujah, he come, Jesus said, to kill and to destroy.
Shetani anakuja kuua na kuharibu,
But I come that you may have life
bali yeye anakuja,
and have it more abundant.
Yesu Kristo anakuja tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
God is able
Bwana Yesu anaweza
to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
kufanya yote ambayo na kuzidi tunaweza kudhania.
God don't sleep.
Bwana Yesu halali
God don't take naps. He don't slumber.
wala pumziki.
His eyes are always on the righteous.
Macho yake muda wote yapo kwa wenye haki,
And his ears are always attentive. He's always listening for our prayers.
na anasikiliza maombi yetu.
That's why Jesus said men should always pray and not faint.
Ndio maana Bwana Yesu anasema wanadamu waombe wasichoke.
Prayer is communication with God.
Maombi ni mawasiliano na Mungu.
You may not be able to be there during that tragedy to give somebody some food, to give somebody some lodging, to even give somebody a hug.
Inawezekana ushindwe kumfariji mtu
But you could take them to the altar.
kwa kimwili pale, bali unaweza kumwombea.
Take them to the Lord in prayer.
Peleke madhabahuni, peleke kwa Bwana katika maombi.
The effectual fervent prayers of the righteous avail much.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
Amen.
Amen.
Don't give in to a whole lot of fear.
Usikubali kuzama katika hofu na katika upuuzi mwingi unaoendelea siku hizi za leo.
Don't give in to a whole lot of foolishness that's going on around. Stay on the straight and narrow with God's word.
Kaa katika njia ya Bwana kwa neno lake, maana atuma neno lake tukaponywe.
For he sent his word that you be healed. The word of God is the power of God unto salvation.
Neno la Bwana ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
It will be a light unto your path and a lamp unto your feet.
Itakuwa mwangaza katika njia yako na taa katika miguu yako,
Hallelujah. For the steps of a good man are ordered by the Lord.
kwa maana hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
Let the Lord order your steps.
Wacha Bwana aongoze hatua zako.
Keep that spiritual connection with your God.
Weka connection yako na Mungu ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Fast, pray, witness.
Funga, omba, shuhudia Yesu Kristo.
Occupy till he comes.
Wewe timiza yale anayokutuwekea uyatimize kwa ajili ya ufalme wake na wajibu wa familia yako na maisha yako mpaka atakaporudi.
And you that don't know the Lord,
Na wewe ambaye humjui Bwana,
hallelujah. There, on the day of Pentecost, Peter said, hallelujah, and Acts 2 and 36 through Acts, the 38th chapter of Acts, he said, this same Jesus
na siku ya Pentekoste Petro alisema, Matendo ya Mitume 38, Yesu Kristo ambaye mmemsulubia.
whom you crucified, God has made both Lord and Christ.
Matendo ya Mitume 2:36 mpaka 38, Yesu Bwana Mungu amemfanya kuwa Yesu na Kristo mkombozi.
Jesus is Lord. And verse 37, they were pricked in their heart and they said, what must we do?
Wakachoma mioyo yao wakasema, tufanyeje basi?
And Peter said in Acts 2:38, the plan of salvation,
Petro akasema, mstari wa 38, tubuni,
repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
mbatizwe kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, na mtapokea kipaji cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
That's God's promise unto you and your children.
Hii ni ahadi ya Mungu kwenu na watoto wenu,
And so many that he will call afar off.
na wengi ambao watawaita,
And with other words that he said to them of exhortation,
na maneno mengi ya kuwatia moyo.
he said, save yourself from this untoward generation.
Akasema, jiokoeni na kizazi hichi kiovu.
You have to save yourself, people of God.
Inabidi mujiokoe wenyewe nafsi zenu.
You have to save yourself, saints.
Kimbia dhambi, kimbia uovu wa siku za mwisho, kimbia moto wa milele.
You do all you can to help the next person, but bottom line is you got to save yourself.
Inapaswa ujiokoe nafsi yako.
Your mother, your father, your grandparents, your children ain't going to be able to get you into heaven. It's you and what you do,
Familia yako haiwezi kukutoa kwenye moto wa jehanamu.
what you say, what works you have towards salvation.
Ni wewe mwenyewe, ni wewe unachofanya kuhusiana na wokovu.
Amen.
Amen.
God said, don't fear, fret not.
Tumeambiwa na Injili na Bwana Yesu anatuambia tusiogope, tusitahayari.
And to know that God is with you and that he'll never leave you nor forsake you is such a comfort.
Tukujua kwamba Bwana hata tuacha hata tupungukia, inafariji sana.
Hallelujah.
Haleluya.
For God said he will wipe away all tears.
Amesema atatufuta machozi yetu sote.
It'll be a time that we'll be changed. We'll be like him. We'll meet him in the air. There'll be no more suffering, no more pain, no more tears, no more cancer, no more of anything that will hinder you.
Kuna wakati unakuja wale ambao wamemtumikia, wamemfuata na kumtii mpaka mwisho, kutakuwa hamna machozi, magonjwa wala mateso ya aina yoyote.
That's God's promise.
Ndio ahadi za Bwana.
Amen.
Amen.
Here, it is the rubber is going to meet the road.
Yaani mwisho utakapokuwa ni hivi.
It's time for the rubber to meet. What do you mean?
Kuna wakati wa tunasema msemo wa tairi kufika kwenye barabara, kugusa barabara.
When it comes down to those that truly love and believe God,
Ikija kwa wale ambao kweli wanamwamini Bwana Yesu Kristo, waliokolewa kweli kweli, utawajua kwa matunda yao.
that are truly saved, you'll know them by the fruit that they bear. Amen.
Amen.
And God has given us the victory.
Mungu ametupa ushindi.
We are more than conquerors in him.
Sisi ni zaidi ya washindi katika yeye.
Amen. And I want to remind you that greater is he that's in you, the Spirit of God, than he that's in the world.
Ni mkuu aliye ndani yetu kuliko yule aliyeko ulimwenguni.
What was the devil answer when God asked him where he was coming from? To and fro in the earth, going back and forth. He's seeking who he can devour.
Shetani anatafuta yule atakayemmeza. Nazunguka zunguka ndiyo kazi yake.
Amen. Greater is he that's in you than he that's in the world.
Ni mkuu yule aliyeko ndani yetu kuliko aliyeko ulimwenguni,
The Spirit of God in you than the devil, the sins that's in the world.
kuliko dhambi iliyoko ulimwenguni.
Amen.
Amen.
But he that let will let, lest you be taken out of the way. Don't let the devil steal your joy.
Usikubali shetani apoteze amani yako, furaha yako.
We are commanded not to let sin rule in our mortal bodies.
Tumeamrishwa tusikubali dhambi ikatutawala.
Out of all the negative news that we hear from day to day, there's good news. God is, hallelujah, that God will, that God is alive and he's well. Hallelujah. That God lives where he liveth in me.
Tunajua Mungu anaishi ndani yetu.
Amen.
Amen.
So again, cast not your confidence away. I want to remind you that we can do all things through Christ who strengthens us.
Tunaweza kufanya yote katika Yesu Kristo atutiaye nguvu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So don't be afraid and don't worry about negative news,
Usiogope wala usitahayari kwa taarifa mbaya,
the sins that people do from day to day,
dhambi ambazo watu wanafanya siku hadi siku hadharani,
idolatry, idol worship that people do from day to day,
maabudu ya sanamu na makufuru tunayoyaona siku hadi siku hadharani,
and that spirit of Antichrist that blasphemed the Holy Ghost.
na hii roho ya mpinga Kristo ambayo inakufuru Yesu Kristo.
Because God will destroy them with the brightness of his coming.
Kwa maana Bwana Yesu atawaharibu na mwangaza wake atakaporudi na nguvu yake.
And all those that don't know God.
Wale wote ambao hawamjui Yesu Kristo wamemkataa.
That's why this gospel is going to be preached throughout the whole world. You don't have no excuse because there's a pastor, there's a cross on, there are crosses on the house of God, there are Bibles, there's apps, there's the communication is there. There are witnesses of this great and great gospel, hallelujah, of salvation.
Ndio maana hakuna atakayekuwa na sababu. Injili inahubiriwa kwa kila njia, kila namna, kila kona ya dunia sasa hivi.
God, Jesus give every one of us
Yesu Kristo anampa kila mmoja wetu
a measure of grace, a measure of faith.
kiwango cha neema, kiwango cha imani.
He gives us peace and joy.
Anatupa furaha.
Amen.
Amen.
And hallelujah. Again, never let the devil steal your joy.
Usiruhusu adui kuiba furaha zetu.
For the joy of the Lord is our strength.
Furaha yetu iko katika Bwana.
Let's continue to fast. Let's continue to pray and be a witness for the Lord.
Tuendelee kufunga, kuomba na kuwa mashahidi wa Yesu Kristo,
Knowing that, hallelujah, that the Lord is coming soon.
tukijua Bwana Yesu anakuja hivi karibuni.
Hallelujah. And knowing that there's a great, your reward is great in heaven.
Tunajua thawabu yetu ni kubwa sana mbinguni,
Having the promise of eternal life.
tukiwa na ahadi za Roho Mtakatifu, sema za uzima wa milele.
Hallelujah.
Samahani.
Hallelujah. God reminds us to be of good courage,
Bwana anatukumbusha tuwe na moyo mkuu, tuwe na nguvu.
to be strong. Hallelujah. So wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen our heart. Wait, I say, on the Lord.
Tunaambiwa tumsubirie Bwana, tuwe na ujasiri mkuu, tumsubirie Bwana.
So having the faith of Job,
Tuwe na imani ya Ayubu,
to be perfect, to walk upright,
kuwa kamilifu, tutembee katika njia zilizonyooka, tumwogope Mungu,
to fear God, to fight, to eschew, to fight against evil, stand against evil,
tusimame kinyume cha maovu dhidi ya shetani, tumkimbie shetani, tutembee katika unyoofu katika Yesu Kristo,
stand against the devil, to resist the devil, to walk in your integrity in Christ Jesus. Amen. And being a child of God, saved, sanctified, filled with the Holy Ghost.
kuwa mtoto wa Mungu, tumejazwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Again, not being fearful.
Kutokuwa na hofu.
Philippians 4:6.
Wafilipi 4:6.
Be careful for nothing,
Tuwe waangalifu,
but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
tusiwe na wasiwasi na chochote. Haleluya.
Amen. Philippians 4:6.
Wafilipi 4:6, samahani, nitasoma katika jina la Bwana. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Romans 8:15. For ye have not received a spirit of bondage again to fear. To be in bondage See, fear, it brings about, it makes you bound. It don't make you free.
Najua hofu inakufunga, haikupi uhuru.
When you're worrying about things, you're dismayed about things.
Ukiwa na wasiwasi na wasiwasi na vitu mbalimbali.
He whom the Son set free is free indeed.
Yule ambaye mwana humweka huru ni huru kweli kweli.
But ye have received the spirit of adoption where we cry, Abba, Father. Lord, help me. Help me, Jesus.
Inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Have mercy on me, Lord. Romans 8, 30, 36 and 39. For I am persuaded that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things, hallelujah, hallelujah, nor things present, nor things, hallelujah, to come will separate us from the love of God, which is in Christ Jesus.
Love which is in Christ Jesus our Lord. Warumi 8:38-39, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Psalm 34:4, I sought the Lord and he heard me and delivered me from all my fears.
Zaburi 34:34 inasema katika jina la Bwana, nilimtafuta Bwana na alinisikia na akaniokoa na hofu zangu zote.
Amen. God is truly a good God, and he's worthy to be praised.
Bwana ni Bwana Yesu ni mwema sana na anastahili sifa na utukufu wote.
Let's not fear what's going on around us.
Wapendwa, tusiogope yale yanayotuzunguka na kwenye taarifa za habari na yanayotutokea.
Let's not be dismayed to worry. God is on the throne.
Tusikubali kuwa katika hofu na kutahayari.
The songwriter said,
Bwana Yesu Kristo yuko kwenye kiti cha enzi, ametawala.
because he lived, I can face tomorrow.
Mwimbaji alisema kwa sababu anaishi ninaweza kukutana na kesho.
And all fear is gone
Hofu yote imeondoka,
because I know he holds my future.
kwa maana ninajua yeye yuko na future yangu, na maisha yanastahili kuishi kwa sababu yuko hai.
And life is worth living because he lives.
Yesu Kristo yuko hai.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Saints, this concludes our lesson,
Hapa tunamaliza somo hili la kwetu la siku la leo tuliopewa na Bwana, imani ya Ayubu.
the faith of Job. Hallelujah. Let's have faith in God and believe God.
Tuombe Mungu atupe imani na kumwamini Mungu,
Seek God for everything that we want and we need.
kumtafuta yeye kwa kila tunachohitaji.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness,
Tumeambiwa tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake,
and all that you need will be handed unto you, given unto you.
na yote tunayohitaji tutapewa.
Amen. But God is always first.
Mungu yeye ni wa kwanza siku zote.
No matter what the situation is, seek God for it,
Haijalishi, tutafute Mungu kwanza, naye atajibu.
and he will answer. Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
This concludes our lesson, the faith of Job.
Tumemaliza somo la leo, imani ya Ayubu.
May the grace of God
Imani na rehema za Bwana, neema za Bwana Yesu na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nasi sote leo na hata milele.
and the sweet communion of the Holy Ghost be with us all this day and forevermore. These blessings we ask in Jesus' name, and for Jesus' sake we say with thanksgiving, amen and amen.
Tunaomba na kushukuru baraka hizi. Tunashukuru. Amina. Amina.
Thank you, Lord.
Asante. Ukihitaji audio ya somo hili tunaweza kukupatia. Ukihitaji kundi la waombaji kwa kina mama tunaweza kukuunga. Ukihitaji masomo mbalimbali tumia link kwa yote hayo, tumia link hapo chini, na uwe na subira nasi utusubiri. Tuna tofauti ya masaa kama 7 au 8 na nchi za Afrika au nchi mbalimbali. Bwana Yesu akubariki. Asante.